Offering to the people who are interested. In fact, we should call them cartels. They are people who are there to steal money from the public, to steal the public utilities from the public. Unapata kama gavana wakati anazuia, anapitia hiyo vita. Na pale katika county assembly, watu ambao wako na nguvu ya kuimpeach governor unapata ni the MCAs ambao wanaonekana behind the bus, wanaona kando, wanapewa pesa, wanaambiwa sasa sisi tunawapatia kiwango fulani ili muweze kuimpeach Wamatangi ama gavana ambaye amekalia kile kiti. Mimi kama kiongozi ambaye a leader who was raised with values, nitang'ang'ana na nitafanya juhudi zote kuleta haki, usimamizi wa haki wa mali ya umma katika county assembly. Mimi kama Peter Wasoko sitakubali kuwa lured by any amount of money offered to me kuuza wananchi because kile nimekuwa nikiambia wananchi wa Kamenu, nimekuwa nikiwaambia injustice demands resistance and I have been resisting so much kusimama na mtu ambaye ananyanyasa watu wa Kamenu. So hata wakati naingia pale katika county assembly, mimi kama mheshimiwa Peter Wasoko sitakubali kudanganyika, kutumika vibaya ili niweze kuuza haki za wananchi walionichagua katika county assembly. Ndio.
Okay, wananchi wa Kamenu, najua mnasikiliza kiongozi wenu. Mwaka jana na mwaka juzi tumeshuhudia maandamano ya vijana hapa nchini Kenya kwa sababu ya msukumo wa finance bill ama fedha na ambazo zinatengwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi hapa nchini Kenya. Lakini tunajua miezi 2 ama 3 inayokuja tunatarajia jambo ingine kama hili, ambapo tutakuwa tunatarajia mwaka wa 2024 25 kufungika, tuanze mwaka wa 2026 27, ambapo wananchi pia wanatarajia jambo lile lile, kuangazia kwamba kama serikali itaweza kusikiza kilio ambacho walitoa hiyo miaka imepita na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi hawajaendelea kufinyika kama walivyofinyika, ikawa kusudi waende katika maandamano. Kama kiongozi, unatarajia ama una matarajio gani ya kwamba serikali itaweza kusikiza kilio cha wananchi wa Kenya?
Asante sana. Kama vile nilivyosema, mwaka jana tuliweza ku we witnessed the Gen Z uprising because Gen Z uprising is a wing on itself ambayo imekuwa ikisimamia haki za vijana ambazo zinakandamizwa through the finance bill. Ulikuwa unapata kuna mambo mengi sana katika ile finance bill ambayo ilikuwa inafinyilia mwananchi wa kawaida. Na kuna viongozi ambao tulichagua katika national parliament, pale katika parliament ambao tuliwachagua waende watuwakilishe pale na kupinga miswada ambayo itatatiza
Ukandamizaji, ndio.
Ndio ya wananchi ambao waliwachagua, lakini instead wameingia katika bunge wakakuwa tumbocrats. Tumbocrats ni kusema saa hii mbunge katika pale katika bunge wanalipwa kupitisha miswada ambayo itafavor government, lakini si mwananchi. Na katika pale the same problem tumekuwa tukiwitness katika county assembly. Wa MCAs wanakuwa bribed, wanaambiwa wa impeach the governor. Now in the national parliament, now the MPs ambao tumeweka our tegemeo letu kwao, wao ndio wanakuwa bribed, wanapitisha miswada ambayo inakandamiza wananchi ambao waliwachagua. And now because we are heading to the other financial year now, where we are anticipating to the finance minister to give us the budget. Mimi ningependa kuset alarm to our president. Before the financial bill is drafted and taken to the parliament, himself with his advisors, they should go through the finance bill. Kwa sababu ile Maisha tulipoteza ya vijana wakiprotest haki zao ambazo zilikuwa zikikandamizwa katika ile finance bill. Mimi kama kiongozi ninge plead with our president achukue muda ya kwenda through the finance bill na zile dockets ambazo ataona ziko na dosari, aite the MPs in charge of the finance in the parliament waweze kuenda through miswada ambayo italeta another revolution of the Gen Z. Na unajua hiyo finance bill ilifanya vijana wengi waweze kupoteza maisha. Rais aweze kuingilia kati, sababu mimi tukifika wakati kama huo itakuwa jambo ambalo si jambo nzuri tuki experience the same uprising tuli experience ya Gen Z. Na mimi katika the last revolution ilikuwa ya finance bill, naweza sema hawa viongozi tuliochagua, they failed to deliver to the people, and now the young people are fighting for their rights. Na ningine nikuambia hivi, saa hii Gen Z imekuwa it's a wing on itself, na wameona sababu viongozi tulioteua waende watuwakilishe wameshindwa na kazi, vijana wamechukulia hiyo hatua katika mikono yao. Kwa hivyo mimi ninge plead with our Excellency William Samoei Ruto, before the budget, the finance bill is brought in parliament, they should take time with these advisors, with these financial advisors, so that we can prevent any occurrence of the Gen Z uprising that happened last time, because it is very bad to repeat the same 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 problem ya vijana. Kwa hivyo mimi personally on my side, mimi kama kiongozi, the finance bill ninge request iwe scrutinized before it's brought to the parliament, zile sehemu, zile aspects, zile sehemu tunaona zitaleta shida katika our country ziweze kuondolewa before.
Nimeuliza hivyo kwa sababu magavana wanasukuma serikali kwamba waweze kupatiwa mgao wa fedha hizo bilioni 523. Serikali yenyewe inasema itapata tu bilioni 420.
Kweli.
Na tukiangazia katika wodi yako ambayo pia unahitaji uweze kuona maendeleo ikienda vizuri, ikiwa hii fedha labda haitaongezwa ama magavana wataendelea kupata kiwango cha fedha na ambacho serikali inasukumia ama inapania, unatarajia maendeleo yataendelea vipi kama hili jambo halitafikiwa?
Asante sana. Mimi ile kitu ambacho ningeweza kuongea na magavana wetu within the respective areas, pesa ambazo zimetengwa na serikali kuu katika serikali za kaunti, magavana wenyewe katika zile sehemu ambazo wanasimamia wanafaa waongeze sehemu za kucollect revenues. Kama pale Kiambu County kuna njia mbadala za kuongeza revenues ili waweze kutop up katika ile pesa ambao wamepewa na national government. Kuna pesa ya parking, kuna pesa ya sewerage tunalipa sisi kama wakaaji wa pale Kameno Ward. Kuna area za land rates, wanafaa pia wa adjust payments za land rates, sababu unapata kuna area zilikuwa zinalipa kama 20,000 kwa mwaka miaka 10 iliyopita, zinafaa kuwe ziwe revised again, waone kama wataongezea certain amount of money ambayo itaenda kuada pale kwa ile pesa ambayo wanakosa katika budget kuu katika serikali. Jambo la tatu, kama gavana, na gavana ni watu ambao wako na nguvu na wako na